Wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza watoto, wazee, wamama wajawazito waende kupewa huduma bure. Ninasikitika kuona wazee wakiteseka Itilima hawapati huduma na wamama wakiendelea kulipa fedha ya kadi 5,000 hali ya kuwa ni bure. Ni jambo la kusikitisha sana. Mheshimiwa DC, umesema umelipokea utalifanyia kazi. Nataka awamu nyingine nitakayokuja tusikie kero zingine, sio hizi kero ndogo ndogo za wamama wajawazito kwenda kulipishwa kadi. Wizara inaelekeza ni bure. Kadi ni nini? Wananchi, nitatoa namba ya simu hapa, atakaye kulipisha na yeye tutamlipisha, au atahama kwenye hicho kituo cha afya aende sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais anapotaka huduma zifike kwa wananchi, anataka zifike kama vile anavyoelekeza. Hawezi kuelekeza wazee wa watoto pamoja na wajawazito watibiwe bure, wewe unakwenda kuchaji watu. Tutashughulika na wewe. Huduma hizi zinapokwenda kwa wananchi zifike kama vile zilivyoelekezwa. Nilikuwa nasikitika, unasema huduma kwa wazee ni bure, unawaachia mzigo kwenye kijiji. Kijiji ndio wanaotoa huduma? Si hapana, si ndio? Wangekuja wakasimamia wananchi, wazee wakajiandikisha, alafu taratibu zingine zikafata, ili wazee wale watambulike na wapewe huduma bure kwenye vituo vya afya, kwenye mahospitali huko. Ndio utekelezaji wa ilani tuliowaambia wananchi tunakwenda kutekeleza: kutoa huduma bure kwa wazee, kutoa huduma bure kwa watoto na wajawazito. Narudia tena kwenye mkoa wa Simiyu, mtoa huduma yeyote wa afya ambaye hawezi kutimiza wajibu wake wa kuhudumia wananchi, anaacha wanajifungua kwenye sakafu kwa shida zake binafsi, hatufai kwenye mkoa.